Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri. Kikosi cha MC Alger ambao ni wapinzani wa Yanga wamewasili nchini alfajiri ya kuamkia leo Alhamisi Januari 16, 2025 katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans siku ya Jumamosi. MC Alger watakabiliana na Yanga ambayo ina alama 7 mpaka sasa hivi kwenye kundi A, huku wao wakiwa na alama 8 kwenye kundi na wakisaka angalau sare tu ili kuwafanikisha kufikisha alama 9 ambazo zitawatosha kwenda hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande wa Young Africans ni mchezo wa fainali kwao, wakihitaji ushindi zaidi ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, na hakuna kingine ambacho wanakihitaji isipokuwa ushindi. Akizungumza kocha wa timu ya MC Alger Khalid bin Yahya amesema wanafahamu ugumu watakaokutana nao mbele ya Yanga, kwani ni timu yenye wachezaji wapambanaji, huku akibainisha kuwa watawakosa wachezaji wawili. Hapa Alger hakuna asiyefahamu Yanga, huo ndio ukweli. Ni klabu yenye wachezaji wapambanaji na imara kimwili dakika zote 90. Wachezaji wetu wanajua ugumu watakaokutana nao hapa Tanzania, lakini jambo jema kwetu ni kwamba hata sare inatosha kutupeleka hatua ijayo ya robo fainali. Tumekuja Tanzania bila ya kiungo wetu Mohamed Zagurana na beki Marwan Khelif. Hao pekee ndio tutawakosa, na athari yao ya kukosekana katika kikosi changu siwezi sema ni kubwa sana, kwani nafasi zao zina watu wenye viwango sawa na vyao, amesema Khalid bin Yahya. Katika mwonekano wakati wakiingia Tanzania walionekana bana wakiwa wamebeba vitu baadhi, ikiwa ni pamoja na mito mito, ikionyesha kwamba pengine wamekuja na baadhi ya vitu ambavyo hawatotegemea sana kupata kila kitu kutokea hapa kwa wenyeji wao Young Africans. Bana, hiyo ni taarifa kuhusiana na kuwasili kwa wapinzani wa Yanga Tanzania kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Kila laheri Tanzania, kila laheri Young Africans katika mchezo huo.